Inatumika kuonyeshwa kwenye chombo kimoja tu cha TBC na TV stations zingine hazina, ikiwa ni pamoja na TV station ya hapa bungeni. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba TV stations karibu zote zina wakalimani na watafsiri wa lugha ya alama?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi niweze kujibu swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari.
Kwanza nimpongeze pia maswali ambayo yamejibiwa na naibu waziri, lakini kama ambavyo swali la msingi limeulizwa ni kwamba sisi kama serikali tuna mpango gani katika kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinatoa masuala mazima ya ukalimani kwa watu ambao wana tatizo la ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, nihakikishie kwamba sisi kama serikali tumekuwa tukisimamia masuala mazima ya habari. Kwa upande wa TBC ni wazi kwamba tumeboresha na sasa hivi tuna wakalimani zaidi ya wanne na kwenye vipengele vyote ambavyo ni muhimu ikiwepo taarifa habari na vipindi maalumu, wakalimani wa lugha za alama wamekuwa wakitoa hizo tafsiri. Lakini kama ilivyo ni takwa la kisheria, na sisi kama wizara ambao tunasimamia masuala ya habari tumekuwa tukisisitiza kwamba vyombo vyote vya habari vikiwepo vyombo vya umma pamoja na vyombo binafsi vihakikishe kwamba vinakuwa na wakalimani wa lugha za alama. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kutoa wito kwa wamiliki wote wa vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wanatekeleza hilo takwa la kisheria kwa kuwa na wakalimani wa lugha za alama. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa watu wenye ulemavu wamekuwa wakipata shida sana wanapokwenda katika kutibiwa katika hospitali zetu, kumekuwa hakuna mawasiliano kati ya daktari na mtu wenye ulemavu kwa sababu daktari kutojua lugha za watu wenye ulemavu. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wanaweka mkalimani kati ya daktari na mtu wenye ulemavu ili aweze kutibiwa kile ambacho anatakiwa kutibiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Watu wenye Ulemavu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kujibu swali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swali ambalo ameliuliza Mheshimiwa mbunge ni kwamba kama ambavyo nimejibu kwenye jibu langu la msingi kwamba tuna upungufu wa wakalimani wa lugha ya alama. Hivyo basi kinachofanyika sasa hivi na wizara husika, Wizara ya Afya ilishatoa maelekezo kwamba kwa sasa hivi kwa kuwa tunajiandaa na tunawaandaa wakalimani wa lugha ya alama, basi watu wenye ulemavu wanapoenda hospitali waruhusiwe kwenda na watu ambao wanawaamini ili mawasiliano yaweze kufanyika vizuri kati ya mtu mwenye ulemavu na daktari ama na mtu anayemhudumia.
Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Asante. Kwa kuwa kitu chema kinaanza nyumbani, basi ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, kwa nini lugha ya alama haianzii hapa bungeni, pale juu tukawa na mtu mkalimani anaona kwamba kuna tafsiriwa, lakini hii haionyeshi kwamba kweli tunataka mabadiliko, kwa sababu mbunge ilitakuwa iwe mfano. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Watu wenye Ulemavu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo wakalimani wa lugha ya alama wawili, na hata sasa hivi tunavyozungumza haya yanayoendelea hapa yanatafsiriwa kwa lugha ya alama. Asante.
Mheshimiwa Hadija Nassir.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Tanzania ni nchi wanachama wa UN na tuliridhia na kusaini mkataba wa haki za walemavu, je, ni lini serikali itakuwa tayari kupeleka utekelezaji wa ripoti ya utekelezaji wa haki za binadamu katika UN ili sasa tuweze kuona way forward ya wenzetu ambao wana ulemavu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hadija Nassir kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kweli iliridhia mkataba huu wa kimataifa na inatambua kwamba iko haja sasa ya kupeleka ripoti ya utekelezaji wa masuala ya watu wenye ulemavu UN. Na ripoti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inaandaliwa, iko kwenye hatua za mwisho na karibia itawasilishwa. Asante.